Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Akida Online TV. Kama kawaida tunakutana kila wakati kwa ajili ya kuweza kupeana habari ama information mbalimbali ambazo zinatokea kila siku za juma hapa hapa kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Akida Online TV. Na leo bwana, kwenye pita pita yangu kwenye mitandao ya kijamii nilibahatika kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji wa Clouds, kipindi cha Heka Heka Gea Habib. Yeye bwana leo kutokana na kisanga bwana, wakazi wa Vingunguti wamekutana na kisanga wakiwa kwenye taharuki baada ya kusemekana mtu aliyefariki kufufuka Vingunguti jijini Dar es Salaam. Wakazi hao baada ya kukusanyika kwenye msiba, lakini wamefika msibani wanaambiwa kwamba marehemu ambaye amefariki amefufuka. Lakini bado mmoja wa waombolezaji waliofika hapo msibani, yeye amejitambulisha kwa jina kama la Mama Neema. Yeye anasema kwamba ameenda msibani na maharage yake yasije yakaharibika, lakini anafika msibani anaambiwa marehemu amefufuka. Lakini yote ni yote, twende tukamtazame Mama Neema anavyolalamika. Sasa sijajua na waombolezaji wengi nimeshangaa kwamba nilifikiri kwamba watafurahi kwa kitendo cha marehemu kufufuka, lakini asilimia kubwa ya waombolezaji kwenye msiba huu wamekuwa wakilaumu kwa nini marehemu kafufuka. Na mimi kama alivyokuwa Mama Neema anasema kwamba yeye ametoka na maharage yake nyumbani kwake, maana alikuwa ni anafanya kazi ya mgahawa, ili maharage yasiharibike ayapeleke msibani watu wakayatumie, lakini anafika msibani anakuta marehemu amefufuka. Sasa anauliza maharage yake atayapeleka wapi? Na kama mgawani ameshachelewa. Kwa hiyo heka na vitimbi vya hapa na pale vilivyotokea Vingunguti, twende tukatazame, alafu baada hapo tutarudi tena kwa ajili ya kuweza kusoma comment ambazo watazamaji wao wamezituma kuhusiana na kisanga hichi ambacho kimetokea Vingunguti jijini Dar es Salaam.
Mwezi wa sita Vingunguti, tukio kubwa sana lilotokea. Yaani hata la kufanya sina. Mimi ndio nishacho nauli yangu kutoka Chanika ndo niko hapa.
Kwenye msiba.
Niko msibani, mtu kafa kumbe hajafa, marehemu kafufuka.
Sima mimi Mama Neema Vingunguti nafanya biashara Kariakoo. Maharage yale nimeenda kwenye msiba kwa sababu nakuja kuzika, nimeona taharibika. Kuja naye kwenye msiba. Naleta maharage yangu hapa nasikia wewe maiti hajafa. Kafufuka. Ajabu. Yaani Vingunguti ajabu jamaa.
Lakini muda wa saa 3 usiku tukapigwa simu kwamba mgonjwa amefariki.
Amefariki.
Kwa hiyo tukatoka mimi na mjomba wangu kule Chanika, tukaja hapa kwa nyumba ya familia, tumekuja kuandaa mipango ya msiba. Asubuhi sasa leo tumeenda Amana kuchukua mwili tuje tukauhifadhi.
Taarifa ya msiba imekuja jana.
Imekuja jana usiku.
Jana usiku.
Jana usiku.
Kwamba mgonjwa amefariki.
Mgonjwa amefariki.
Wamepiga simu hospitali au?
Hospitali imempigia yule ambaye alikuwa anamuuguza mgonjwa. Yeye kapigiwa simu, njoo Amana, akaenda usiku. Kana pale akaambiwa na mgonjwa wako.
Naam, tukija kwenye upande wa comment, yuko msanii wa Bongo Movie anaitwa Coleta Raymond. Yeye anasema kwa hiyo wamekasirika marehemu kufufuka, yaani ongea yao anasema ongea yao wanaona kama vile asira jamaa kafufuka, sijawaelewa kiufupi. Anasema badala wafurahie, anasema wanaona ajabu. Akamalizia na kwa kucheka. Lakini pia yuko Prince Dully Sykes, msanii huyo wa Bongo Flava, yeye anasema amemtagi Mr Everything 255, anamwambia ndugu zako wa Vingunguti hawapoi hawaboi, anasema wamemind kwa nini marehemu kafufuka. Comment bado zinaendelea. Huyu hapa anaitwa SK Fablex 2 anasema mbona kama hamjapenda ufufuko wake? Kila mtu anauliza hicho, jinsi ambavyo waombolezaji walivyokuwa wakizungumza kwa masikitiko, kwa nini marehemu amefufuka. Huyu anaitwa Marco Sayo anasema jamani, si mlikuwa mnamlilia, kwa hiyo hamjapenda alivyorudi. Akamalizia na emoji ya kucheka. Amdebi anasema kwenye msiba wangu msipike chakula jamani, kazi yenu kulia tu.
Nguvu ya kula mnaitoa wapi? Hizo ni comment baadhi tu ambazo watazamaji wao wamezituma juu ya kisanga hichi ambacho kimetokea huko Vingunguti jijini Dar es Salaam baada ya marehemu iliyosadikika amefariki kufufuka. Kwa hiyo kwa habari nyingi zaidi usiache kutembelea chaneli yetu. Kama kawaida tunakutana kila wakati kwa ajili ya kuweza kupeana habari ama information mbalimbali ambazo zinatokea kila siku za juma hapa hapa kupitia chaneli yetu pendwa kabisa ya Akida Online TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kushare, kulike na kusubscribe channel yetu, kubonyeza kile kialama chekundu ili kuweza kupata habari za kila siku. Mimi ni Ramadhani Mkole aka Somo wa Dubai.